Moja kuna bwana mmoja alikwenda kumshtakia shekhe mmoja, akamwambia bwana, kuna kijana fulani ameniharibia msichana wangu. Shekhe alikuwa na umakini sana, akamwambia unaweza kunitia huyo kijana? Akamwambia naam. Waweza kumleta na binti yako? Akamwambia naam. Akaletwa ule binti, akaletwa na ule kijana. Akaulizwa, wewe huyu amekuharibu akakupa mimba? Ilikuwaje? Alikuwa tumeagana tuonane, mume mukaonana wapi? Hoteli. Ulikwenda kwa hali gani? Nilikuwa nimevaa buibui, na ndani net dress. Sasa wewe mzae, mwanao ametoka na buibui na net dress, kumfuata barobaro kama huyu, damu ya chemka, kijana wako ni huyu umuonao. Licha yeye hata shekhe atakosa maboya hapo. Naambia aliingia nyumbani akamwekea mto mwanao hapo, tutamwambia huyu kijana na makosa. Akamwambia nenda kamfundishe adabu mtoto wako wa kike. Huyu ana makosa, lakini alomsababisha afanye hayo makosa ni huyu binti yako. Umfuate binti kama huyu, umfuate barobaro kama huyu, damu ya chemka, hoteli, amejivalia net dress, ilikuwa wataka wao wafanya nini? Ruqya hapo mahali pake. Ala kulli hali, hatuko katika mada ya uzinifu, ila tu kwa kuwa haswa sisi huku Kenya tuna wimbi la baadhi ya watu kuja kutaka kuhalalisha zinaa. Manake unaposema mtoto wa zinaa ana haki, manake na wenye kuwasababisha watoto wa zinaa wana haki, manake kithirisheni.